Karibu tena kwenye Chungu Chetu. Tumekuwa tukizungumzia nyama zinazopatikana katika sehemu mbalimbali hasa katika jiji la Nairobi. Hebu tuone mengi kuhusu nyama hizo na hasa nyama inayoitwa mutura. Karibu.
Mitaa yote ya jiji la Nairobi, hususan vitongojini, haikosi maskani kama hizi za supu, nyama na hata matumbo. Na hata mitaani, masokoni pia hukosi kujionea nyama kama hizi. Katika soko la Korogosho mida ya jioni utajionea hata miguu ya kuku inayouzwa hapa. Sababu za wenyeji kula chakula kama hiki ni tofauti, lakini kwa wengi sababu kuu ya mlo wa miguu ya kuku ni bei nafuu. Hao huinunua kutoka vichinjio vya kuku katika maeneo ya wafugaji. Wanunuzi nao wanasukumwa na bei nafuu ya miguu hiyo na vichwa. Angalau waonje ladha ya kuku ambaye kwa kawaida ni ghali mno. Kwa mfano, miguu minne ya kuku kwa shilingi 10 yaweza kuwalisha watu wanne wa familia moja, na kuku mzima basi ni sharti uwe na takriban shilingi 400 ufaulu kuwa na mlo.
Vitu ndogo ndogo, mguu ya kuku zenye zimechomwa kwa barabara zinauzwa bob. Unajua kama hapo mtoto anaweza kuja kama huyu akuulize, mama, uko na samaki ya bob? Unajua hizo iwezi ingia mitaa kama Buruburu, Westline ni hapa kwetu tu.
Lakini hayo kando, kwa upande mwingine wanaokula vichwa, matumbo na kadhalika nao pia wanazo sababu zao. Macho ya kila siku wakati ambapo wenzetu hawa wapishi wa supu huraukia sokoni kwa ununuzi wa matumbo na vichwa kwa ajili ya upishi wa supu na vile vile chakula kinachoitwa mutura. Mutura ni aina ya nyama inayotayarishwa kwa kujaza utumbo wa aidha ng'ombe, mbuzi au hata kondoo. Utumbo huo hujazwa aidha damu, vipande vya nyama kama vile maini, figo na nyingine ambazo ni nyepesi. Mzee Mashara ni mmoja wa wapishi wa mutura eneo la Mbotela jijini Nairobi. Anatueleza jinsi mutura unavyopikwa mtaani. Nyama inayosagwa na kuchemshwa anaichanganya na viungo vingine na kuingiza kwenye utumbo na kufunga pande zote mbili, alafu kutumbukiza kwenye sufuria ya supu ili iive. Na inapoiva ndipo inawekwa juu ya makaa ya moto na kukauka. Mzee Mashara amefanya kazi hii kwa miaka 20 na kwa siku anapata wateja wa siku nzima.
Anatengeneza, hata kama anakuja anachamsha, anakatakata na kitunguu pia na dania. Baada ya kukatakata, ndio utakatakata kidogo kidogo, utaganye na nini na kitunguu na dania. Alafu upike sasa.
Baada ya muda hivi ndivyo mutura huonekana njiani unapopita, na unaponunua vinofu vya mutura basi ujue upishi wake. Baada ya kufahamu mengi ya supu na mutura, tunagundua kuwa wengi wa wateja hawa ni wanaume. Kuna ile dhana kuwa nyama za njiani na hata supu ya masikani basi naambiwa hupunguza makali ya ulevi.
Si walevi, wacha nikwambie kitu moja. Watu wanatoka pale hivyo pale industrial area wanakuja kunywa supu hapa kabla na nyumbani, sababu pale kwa muhindi wamepata shilingi 200, sasa wanapata shilingi 200, sasa wanakunywa supu ndio at least to give you energy to go home. Ya kupatia energy to go kwenda nyumbani. Yes. It normally give you energy. Si ati ya si walevi hapana, si.
Hangover. Si hangover.
Hangover, the aspect about hangover inaweza kuwa as in mtu anataka kupunguza hangover, as in soup pia iko na energy mingi sana, alafu inapunguza hiyo hangover.
Walevi? Si walevi peke yake. Hata wewe unaweza kula. Si walevi, kila mtu anaweza kula.
Na ni kuna wanawake wanakuja ama ni wanaume ndio wanakuja zaidi? Nani tofauti?
Wanawake kwa wanaume, kila mtu hadi kwa wamama pia.
Maskani kama hii si geni machoni pa wenyeji wa Nairobi. Hii ndiyo maskani ya supu, vichwa na miguu ya ng'ombe. Ni maskani iliyoko katika barabara ya Jogoo, miongoni mwa nyinginezo jijini zinazofahamika kwa unywaji wa supu, utafunaji wa nyama hasa miguu na kichwa.
Na waniletee supu.
Madhumuni ya kukula kichwa ya customer ni unakuta kama hii nyama choma iko na inaleta hiyo ugonjwa ya gout ya wazee, Kudhueka dhueka hivi. Ndio maana hizi vichwa tukileta tunaleta kwa wingi, wanakula, wazee wanapenda vichwa. Vichwa hazina madhara yote. Haziwezi leta gout na kichwa inakuanga ni mzuri kabisa. Hata wazee wakikula wanasema misuli ni mzuri, inatembea tembea vizuri.
Inatengeneza viungo vya mafupa ya nini, joints yani, unaona, na ladha yake iko sawa.
Kuwakaribisha hapa juu ya usafi na nyama ule hana hajapatwa hajashikwa na gout, akule nyama mpaka atajua nyama, wakati atajua nyama ziko na gout, akuje kwa kichwa kama sisi sasa.
Sufuria hili lina supu ambayo wanadai hunewa hadi jioni mwendo wa saa 1 hivi wateja wanapoisha na supu kumalizika. Huu ni mtindo wa kuichanganya barabara ichanganyike na mafuta vilivyo. Lakini kabla ya kila kitu, matayarisho hufanywa. Hapa kuna kuchanga kuni, wa kuosha vyombo hasa vikombe na vibakuli vya supu. Meza ya kuandaa nyama na supu nayo hutayarishwa.
Unaiona pale tunatengeneza supu from the bone marrows, that's where we get the soup itself. Yeah. Tunapata supu kwa bone, ile bones we normally boil. As we boil, we get the soup aspect about it.
Hebu shika mkono, weka mkono hapo ndani. Haya.
Mwambie chips iko town bana. Yaani akakule chips town.
Chips iko town. Chips hakuna huku Island. Huku ni mguu.
Baada ya muda basi supu huwa tayari na nyama pia huwavutia wengi.
Ndipo tumefika mwisho wa Chungu Chetu kwa siku ya leo. Je, una wazo ambalo ungelitaka tulijumuishe kwenye Chungu Chetu? Tutumie ujumbe katika mtandao wa kijamii kama vile kwenye Twitter @AgnesPenda na @ChunguChetu. Ukurasa wetu wa Facebook ni Chungu Chetu. Kwa heri kwa leo. Juma lijalo ni wakati mwingine tutakapoangazia chakula chengine katika jamii.